Salama dadangu. Naendeleaje dada zangu? Nimekuja kuangalia ujenzi wa soko na namna ambavyo soko linawahudumia, mnaonaje?
Utofauti upo kwa sababu kule tulikuwa kwenye nani soko la mtu binafsi, na tulikuwa kwenye mabanda, wengine mvua ikinyesha tunanyeshewa, lakini huku kidogo afadhali, lakini kwenye nani ya biashara kidogo bado.
Kwenye mwamko wa wateja na nini?
Wa biashara kwa wateja kidogo bado.
Kwa hiyo pia inabidi upande wa halmashauri muwasaidie kwenye elimu ya za biashara ili wajue upande wa uhitaji ni mambo yapi yanahitajika kitakwimu, ili ziweze kuwasaidia namna ya kujipanga. Yaani kuondoa kila mmoja analeta hicho hicho, matokeo yake nadhani ndo message inayoipata. Sawa. Asante. Hongera sana baba.
Nashukuru, nashukuru uongozi wa serikali.
Ndio.
Namshukuruni kama hivi mmefika na kuniona kama hivi, nashukuru.
Ndio. Ile soko la zamani na wewe ulikuwa muasisi.
Soko la zamani kule, lakini bado hujaanza, bado kijana, bado unasoma. Huyu bado ananyonya huyu saa hizo bado ananyonya, mimi nafanya kazi zangu kule nje.
Sawa sawa. Sasa mzee wangu, kwa vile nguvu ya kukimbizana imepungua, lakini wazee ni hazina, na mimi ngoja nikuchangie kidogo hapa kwenye mtaji ya kwako, na basi aka na kenyewe kasaidie kidogo.
Ndio, ndio. Aha.
Baba.
Mimi nakushukuru, mimi nakushukuru,
Asante, asante.
nakushukuru sana.
Ndio baba. Tumekuja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia halmashauri ya Chalinze aliwaelekeza wajenge soko la kisasa ili wajasiriamali nyinyi muweze kukaa mahali pazuri kama hapa, uchomwi na jua, lakini mazingira mazuri ya kufanyia biashara.
Tunashukuru amejitahidi.
Yaani sisi tumpe tu maua yake Mheshimiwa Rais kwa upande wa kuku hapo. Huko kwingine sijajua. Sisemi, lakini nasema kwa sisi hapa tumpe tu maua yake.
Amina.
Apite tena.
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Haya. Haya bwana.
Asante. Ndugu wananchi, nipo katika ziara ya mkoa wa Pwani na leo hii nimepata fursa ya kuzindua miradi mbalimbali likiwemo soko hili lenu la kisasa ambalo limejengwa kwa mapesa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua Chalinze iko eneo la kimkakati. Huku tuna SGR ambayo haiko mbali, inapita hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Dodoma. Vituo vya SGR vinaunganisha mkoa wa Pwani na hii Chalinze na maeneo mengine ya nchi, makao makuu ya nchi, lakini jiji kubwa la Dar es Salaam, lakini na dunia. Maana ukishafika Dar es Salaam kuna bandari pale, bidhaa ambayo mnaiuza hapa inaweza ikaenda mahali popote duniani kupitia hapa Chalinze na soko la kisasa hili ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza halmashauri katika mapato ambayo yanakusanya kwenye kodi ambazo mnachangia kwenye uchumi wa nchi yetu, fedha zitolewe ziwajengee soko la kisasa, na amenituma nije kulizindua. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa bilioni 1.7 ambazo alielekeza halmashauri mtenge mjenge soko la kisasa, na amenituma nije nilitizame nilizindue. Naomba sana nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwakumbuka na kuwapa kitu bora kabisa hii soko la hapa Bwilingu. Niwashukuru halmashauri kwa kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na namna ambavyo mmefanya hapa. Kwa kweli halmashauri nyingine inabidi zije hapa ziige mambo mazuri, namna ambavyo fedha za ndani wananchi hawa hawa wanachangia maendeleo kwenye halmashauri, sehemu ya pesa yao Hapa Chalinze mmeonyesha namna nzuri ya kutumia mapato ya ndani, tunawapongeza. Nimpongeze Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Kikwete na waziri, lakini nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na madiwani na akiwemo diwani mwenyeji. Hivi ndivyo namna ya kusaidia mapato ya ndani yafanye vitu ambavyo vinaonekana na vinawasaidia wananchi wetu. Nimeona hali ya soko, nimeongea na baadhi ya wajasiriamali wa kina mama na vijana pamoja na wababa, wanapongeza serikali kwa hatua hii, lakini pia wametuomba wale ambao hawajafikiwa na jengo la kisasa hapo katikati na wenyewe wajengewe ili waweze kufanya biashara nzuri kama hao wengine ambao nimewatembelea. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili nadhani liko ndani ya uwezo wenu. Kwa namna ambavyo mmefanya utaratibu, jengo la kwanza, la pili na mengine ambayo nimeyaona, basi hapa katikati kwenye mipango ya mapato ya ndani kazi iendelee. Mama Samia oye!